Kila mechi na game approach yake. Mechi inayofuata approach yake itakuwa tofauti, ile morali yake itakuwa tofauti kwa sababu ya ukubwa wa mechi yenyewe, wa heshima ya mchezo wenyewe. Kwa hiyo kila kitu kitabadilika katika mchezo huo, lakini lazima tuhakikisha kwamba tunaingia katika mchezo huo tukiwa tumerekebisha baadhi ya makosa yetu ili tuweze tukafanye vizuri. Na ni mechi ngumu inayofuata, ngumu kuliko zote ambazo tumewahi kucheza. Maana yake ni kwamba kama utakwenda katika mchezo huo kwa aina ya makosa ambayo unayafanya kama haya, maana yake unajipa nafasi kubwa ya mpinzani kwa kuadhibu zaidi. Lakini nina uhakika ya kwamba wachezaji wetu wanatambua thamani ya mchezo huo, ukubwa wa mchezo huo, na hivyo wao kwa wao wataanza kujitengenezea mazingira ya kuwa bora zaidi kuelekea katika mchezo husika. Shindwa kazi.
Hujashindwa, hujashindwa.
Anatosha kabisa tu. Vizuri mno. Huu ni mpira wa miguu na matokeo yanayotokea uwanjani sio matokeo ya ajabu. Yaani Simba haiwezi kuja kupata matokeo ambayo hajawahi kupatikana duniani. Maana yake ni kwamba hivi ni vitu vya kawaida. Vinakera kwa timu kubwa kama ya Simba kupata matokeo hayo, lakini likitokea hakuna budi, lazima ulipokee na uangalie namna gani unajipanga kwa ajili ya msimu ujao. Inawezekana msimu huu tukawa hatuna msimu mzuri, inawezekana wapinzani wetu wakawa wako bora sana msimu huu, inawezekana yote, inawezekana makosa yetu yametufikisha hapo, lakini hatuna budi kuyapokea yote na kujiangalia tunajirekebisha wapi ili tuelekee kwa ajili ya msimu ujao. Kikubwa ni kuangalia tunajipangaje kuelekea katika mechi 10 zilizobaki kuelekea tarehe 20, na baada hapo tutafanya overall assessment, tujue wapi tumekwama msimu huu, tunaboresha wapi, mnyama aamke tena.